Wabarikiwa wake Yesu Kristo. Tarehe 6 mwezi wa 10 2025, saa 12 dakika 2, wakati Bwana amenipeleka tena katika dunia na nikawa naonyeshwa nchi ya Kenya, wakati ambao nimepelekwa sehemu moja, tumekuwa na magari mengi sana kama garage, unaweza enda unapata kwamba magari mengi zimeharibika na zinatengenezwa vile zinakuwa zimesimama, lakini pati yenye Bwana amenionyesha imekuwa ni pati kubwa ambayo haina mwisho, na ni hali kama watu walikuwa kazini. Kuna sehemu moja nimeonyeshwa vijana wanafanya kazi, wengine wako juu ya lori pale, vile wanafanya miza, watu wanapenda kufanya mizaha wakifanya kazi. Baada ya muda mchache nimeona watu kama walikuwa na hali kama hali ya uoga, watu hawajakuwa tu vizuri sana. Baada ya muda mchache nikaanza kuona zile kombora zinatumwa ziko juu angani zinakimbia kwa kasi kabisa. Mimi nimekuwa pale chini. Baada ya muda kidogo zinapiga huku, zinapiga kule, zinapiga kule, watu wanakufa, watu wanakimbia wapi. Mimi nikawa nasema kwamba nisisimame hapa, wacha niende kwa nyumba sehemu moja, nyumba fulani, nikae humo hapo chini nikizidi kuangalia nini kinakuja kutokea. Bali pale imekuwa wakati wote tu nasikia pale kumelipuliwa, watu wamekufa, pale kumepigwa, watu wamekufa. Kwa hivyo watu walikuwa katika harakati ya kukimbia kutafuta usalama, lakini watu wanauawa na kombora, watu wanakufa, wanapigwa na risasi. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo nitakuzungumzia, je Kenya, je Kenya, je Kenya, three times, mtaendelea kumwasi Yesu Kristo? Mtaendelea kumwasi Yesu Kristo? Mtaendelea kuikatalia ndani ya dhambi serikali ya Kenya? Mtaendelea kumwasi Yesu Kristo kwa kile ambacho Bwana amenionyesha? Ni jambo la kushangaza sana litakapokuwa linatendeka, bali kama wanadamu mnaweza kukubali kutubu na kugeuka kutoka katika dhambi, kuna msamaha. Lakini yale yenye nimeonyeshwa katika ndoto ni jambo la kutisha sana, ni jambo la kutisha sana, ni jambo la kutisha sana. Je, utapuuza uangamishe maisha yako? Utatii utubu na ugeuke kutoka kwa dhambi na utetee maisha yako? Hakika limekuwa ni jambo la kusababisha sana damu jinsi vile inamwagika. Hakuna mtu yote anaweza akasimamisha hizo vita, hakuna mtu yote anaweza akasimamisha damu, bali ni nchi kumkubali Yesu Kristo. Tazama, mwezi wa 9 rais amekuwa nje, amekubaliana na wazungu kufikia Disemba digital ID kila mmoja atakuwa nayo. Maana digital ID ni nini? Kwa nini rais yeye anatembea na Biblia, yeye anasema ameokoka? Kwa nini hizi vitu vyote anakubaliana navyo kuingia katika nchi, wakati ambao yeye mwenye anasema ameokoka ako na Biblia? Kwa nini anakubaliana na hizi kuingisha katika nchi? Heri basi kama yule mtu mwenye hajatambua Biblia, huyu hata akiingisha basi tutasema kwamba huyu mtu hajaokoka. Kwa nini iwe hivyo? Damu inamwagika katika nchi, vita vimekuwa juu sana. Hata mimi mahali penye nimekuwa muoga, nikawa nasema kwamba acha nitafute nyumba sehemu moja niende nikae pale ndani, kwa sababu pale ilikuwa tu nashtukia pale kumepiga, pale kumepiga, pale kumepiga juu, kombora zinakimbia kwa kasi kabisa, watu wanakimbia wakitafuta usalama, watu wanakufa kwa kiwango kikubwa sana. Kenya, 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 repent, repent and turn away from your sin. Mahali penye imefika sasa, mtu mwenyewe asipochukua msimamo wake wa kutubu na kugeuka kutoka katika dhambi, maafa inakuja kuongezeka, vilio vinakuja kuongezeka, huzuni unakuja kuongezeka katika nchi ya Kenya na mataifa mengineyo. Tubuni, tokeni katika dhambi. Serikali itaendelea kumwasi Yesu, dini itaendelea kumwasi Yesu. Mwanadamu, tubuni na mgeuke kutoka katika dhambi. Tubu na ugeuke kutoka katika dhambi. Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Watakatifu, tubuni na mgeuke katika dhambi. Tubuni, tokeni katika dhambi ya usharati, uongo, kuvaa mavazi ya kubana. Tokeni kuamini vitu vya dunia, tokeni kuamini wafalme wa dunia. Mwamini neno la Yesu, aminini jina la Yesu Kristo. Tubuni na mgeuke, mtoke katika dhambi. Siku na muda umeenda, kanisa liokolewe. Tubuni, tubuni, tubuni na mgeuke, mtoke katika dhambi, asema Bwana majeshi.
Ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja, ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni.
Ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mahali fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu ambapo itakuwa imewaka. Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana kwa wazi wazi. Mataifa yanaungana kupigana vita, wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia. Lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake. Rafiki yangu, nataka nikwambie ni maandalizi ya kuiandaa siku ya Kiyama, siku ya hukumu. Watumishi, simameni kupaza sauti, waonyesheni watu majira tuliyonayo, wakumbusheni watu majira tuliyonayo, waonyesheni ya kwamba kuna hatari kubwa inayojia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele, kupoteza maisha yao milele. Rafiki yangu, muda wa kuambia watu ni muda wa kuwapaza sauti zetu, ni muda wa kuwakumbusha watu, watumishi, waombaji, wainjilisti, muda wa kupaza sauti. Acheni kuzungumza vitu ambavyo vinawafanya watu waione dunia kana kwamba ni sehemu ya maashirio ya kuishi milele.